Mzee Mwaipaya kwenye benchi langu sasa hivi amesogea ndugu yangu John Mangia, shabiki kindakindaki wa Simba, pia ni komando hili la Simba Sports Club. Mangia, kwema?
Kwema bana.
Mjini umefika?
Mimi nakwenda, kwani siende mjini?
Posta umekanyaga wewe?
Kwa nini siende mjini?
Eh?
Usiende mjini sio anajulikana bana. Una nguo mpya mjini uende.
Jana umeenda mjini Posta na leo umekanyaga?
Sasa kwa nini siende? Nitaenda baadaye.
Mji umeuona?
Mji uko safi unatulia, bodaboda hazitaki mjini. Ndio maana Makawila umuoni Makawila kalala nyumbani.
Eh?
Makawila kalala nyumbani, haruhusiwi kwenda mjini.
Makawila ameingiaje tena?
Haruhusiwi, ndio akamwambia sasa, wenye bajaji, wenye bodaboda haruhusiwi, wenye chombo vya moto.
Sasa Makawila si yupo Kariakoo pale.
Haruhusiwi kuonekana mjini.
Ndio maana kalala Makawila.
Marufuku, lazima ulale nyumbani.
Machungu.
Na yeye si Yanga kanunua nguo mpya mjini hajaenda. Mimi nguo mpya ninunua nakwenda mjini, navaa vizuri na natembea.
Nguo gani alionunua ile?
Ukinunua nguo mpya mjini hauendi.
Mangia, mada kubwa inazungumza sana mitandaoni na watu wengi ni ile kauli moja aliyotoa Mwarabu hapa tulipokuja mara ya mwisho. Mwarabu alizungumza bwana, kikubwa anachotaka cha kwanza kwanza Simba Sports Club wamiliki Irizar, wanataka basi jipya, ikiwezekana hata mashabiki nyinyi mtachanga mpate Irizar. Haiwezekani Jean Charles au huwa anapanda kwenye ile Yutong, haiwezekani Leonel Christian Ateba anapanda kwenye ile Yutong. Wewe kwanza unakubaliana naye Mwarabu?
Kwa msingi naweza kukubaliana naye au sikubaliana naye.
Kwa nini unakubaliana naye? Kwa nini unakubaliana naye?
Kitu kipya unavyoanza msimu mpya ndio maandalizi yanaanza, kama ni jezi, uzinduzi wa jezi nini. Msimu ushaanza, huwezi ukapiga mahesabu ya gari. Kwa hiyo unashaka sasa Simba kasafa yake kuchukua ubingwa. Ubingwa ndani na kombe la shirikisho. Kwa hiyo huwezi kuchanganya vitu vitatu. Unaweza ukafeli huku. Ukimbilia basi ilipo tu. Basi ilipo tu.
Kwani ubingwa wanaowapanga wanaotafuta ubingwa ni nani?
Ndio maana si wachezaji. Kwani sasa hivi watumia kitu gani?
Sasa hilo swala la gari la viongozi.
Ndio maana kwamba hivi wachezaji wanavyosafiri kwenda KMC kwenda Tabora wanapanda nini?
Ile Yutong amesema wameichoka.
Ni basi bwana, usafiri. Wewe ni usafiri. Wewe ni usafiri. Tajiri atakaa na viongozi wataona basi nyingine. Sio msimu katika msimu uanze mambo mengine unachanganya.
Amesema jambo hilo msichoshe viongozi, yani nyinyi mashabiki ndio mtachanga, mna haiwezekani dharau Azam FC wanamiliki Irizar alafu nyinyi mnamiliki Yutong.
Hakuna. Azam timu ya mtu. Ili ujue. Simba ni timu ya watu na wanachama. Mpaka sasa hivi Azam ndio maana Azam ajitafuta. Azam hata nunue ndege hawezi kuchukua ubingwa Tanzania hii.
Eh?
Azam hata nunue ndege hawezi kufanikiwa.
Kwa nini?
Hana mbinu. Kashinda kuchukua mapinduzi. Kashinda kuchukua kombe la mapinduzi Azam. Hana mbinu. Sikafeli, huu ni mwaka wa 8 ashinda kuingia hatua makundi. Kama anaweza akiingia hatua makundi anasaidia wachezaji bora. Makundi ashinda kuingia makundi.
Kwani wewe Simba Sports Club umetumia miaka mingapi kuweza kuingia hatua ya makundi kimataifa?
Nani? Simba si mkubwa. 74 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
Imetumia miaka mingapi?
Simba mkubwa. Tangia 74 quarter final. Azam hiyo hana.
Ambao Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936.
35, 36.
Ehe, na ili kombe la makombe ya CAF yameanzishwa mwaka gani?
Kuna 68 hivi ndio anaanza.
Kwa hiyo Simba ilitumia muda gani kuweza kufika hata hatua ya makundi?
Ni muda mfupi. Haifiki hata miaka 10, muda mfupi kufika mwaka 74.
Kwani Azam amefika miaka 10
Azam ni mwaka unakwenda mwaka wa 10, hata makundi haijui, tangia ianzishwe Azam. Azam huu tangia ianzishwe, huu ni mwaka huu mwaka karibu miaka 13 haijui.
tangu washiriki katika michuano ya kimataifa?
Ya, huu ni mwaka 12.
Imefikisha miaka 10 kwenye michuano ya kimataifa, sio kombe la sio ligi ya Tanzania.
Huu ni mwaka wa 10. Michuano yote huu ni mwaka wa 10 Azam. Anashiriki hatua hiyo anamanuliwa. Mimi za mbadala hana. Hawezi kushindana Simba na Yanga hawezi. So mna kosi kaingia baada mwaka 87 kaingia. Sikafeli kosi. Ndio kama Azam. Mpira sio hivi. Mpira kwenye pichi. Utaji maandalizi, uongozi bora, unatoboa.
Mangia, tumeshuhudia siku ya Jumapili kocha Fadlu Davids amefanya rotation kubwa ya kikosi chake katika kombe la CRDB Bank Federation Cup. Wachezaji ambao walikuwa hawachezi, ukimwangalia msimu huu wachezaji wote amewatumia, lakini kasoro Duchu pekee alikuwa hajamtumia. Lakini juzi Duchu ameanza, amemaliza dakika zote 90. Ameanza akiwa pembeni kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mwanzoni, lakini baadaye akatolewa, alivyotoka akaingia Kijiri, Duchu akaisogea katikati baada ya Abdulrazak Hamza kuingia. Rotation ya Fadlu Davids unaionaje? Kocha huyu ni wa aina gani?
Kwa siku nasemaga yule mwalimu anajua sana mbinu. Huyo ni kocha mbinu. Na kurudisha nyuma mechi ya Simba Constantine tarehe 19. Ule kocha Constantine alisema Alipotegemea mechi haina mashabiki itakuwa nyepesi kwake yeye kushinda. Kumbe mechi ikampiga ugumu, ambaye kocha wa Simba na mbinu kali sana.
Akasema Algeria wao silaha yao kubwa ni mashabiki.
Alisema kweli, ndio mnukuu kocha nani wa Constantine alisema kocha wa Simba Fabio ni kocha wa mbinu sana. Ndani ya mpira unaendelea akabadilisha formation. Aliona kocha wa Simba mechi ni ngumu, wa defense ile auto break anaita anaelekeza wachezaji kila kitu, auto break anaelekeza, afu ya pili kamlegeza Elia Mpanzu. Arudi kati, Chazi yao arudi pembeni. Ndio Simba kapata magoli mawili. Simba kapata magoli mawili. Na kocha wa Simba Fabio Shomari Kapombe kama ni mawinga na Maeni Hussein. Yule Fondo cheza kama namba 2. Hamza kama namba 3. Ngoma kama namba 4, namba 5. Anakuwa na viungo wawili. Angalieni sana mfumo wake. Hawezi kumfunga. Mbele pa Machateba peke yake, Ateba chi kama namba 8. Na Maeni Hussein ndo makao mawinga. Kumbe ni mafullback. Hamza na Shemaloni, ndo mako na Shemaloni kama hajifunga vile hapana. Mfumo ni mzuri, ni mfumo tu.
Ule ni mfumo tu.
Ni mfumo mwalimu.
Kwa hiyo hata kujifunga kwa Chaifondo Maloni ni mfumo.
Sababu anajua kama yuko ndani anatani kama anampa Hamza au Musa Kamara. Avorusha mpira avotani ndani. Kumbe anajua kumbe niko pembeni. Ndio maana akirusha arusha pasi fupi. Anataka kama fullback namba 2. Wewe ni mfumo mwalimu. Sio mbovu Shemaloni. Ni mfumo tu. Akiwa ataendea kukubali.
Kwa Kilimanjaro Wanda akaingia kwenye mfumo akala goli 6-0.
Ni ndio maana akabadilisha formation, akachange kikosi, akaanza golini Alisalimu, Hamza na Charabu, huku Kevin Kigili, huku na nani Duchu, huku na nani fullback namba 2
Alianza Duchu. Chamu, kuna Valentino Noma.
Valentino Uma. Akamaliza biashara, akaenda na viungo wengine Mzamiru Yassin ndio captain. Na Awesu Awesu na Valentini Mashaka na huyo Budo Joshua Mutale. Baadaye akachange formation, Chasambi alikuwepo, akaumia nani Awesu, akaingia Omari Omari.
Kaza Chasambi. Awesu.
Afu apili akachange kikosi tena akabadilisha. Kwa hiyo timu ikaperform, akaingia Jesse Mukwala akafunga goli. Tena goli bora sana.
Simba sasa baada ya kuibuka na ushindi huo goli 6-0 na kutinga katika hatua 32 bora. Kituo kinachofuata sasa ni Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Mnaenda kucheza na Tabora United, Tabora ambayo msimu ulio katika raundi ya kwanza imefanya maajabu makubwa. Timu ambayo ilishindwa kumfunga timu kubwa zile tatu zimeweza kufungwa na Tabora, ikiwa pamoja na Singida ikiwa ni timu ya 4, wameweza kutoa sare katika ile raundi ya kwanza, lakini Simba Sports Club pekee ndio aliweza kuifunga Tabora United. Young Africans aliweza kufungwa goli 3-1, lakini pia tatu. Lakini pia ukimwangalia Azam FC naye aliweza kufungwa goli 2-0, 2-1 katika raundi hii ya pili unaenda kucheza naye Tabora United, unamuonaje?
Tabora ni mzuri. Timu yote ipo kwenye ligi kuu NBC. Unacheza naye ni mzuri Tabora na Simba ni mzuri. Simba ni timu kubwa sana inatoka kucheza michezo ya kimataifa. Kwa Tabora tutamheshimu kama timu nyingine. Simba ataingia kitoto sababu Simba kajipanga, Simba hawezi kwenda kitoto akarudia tena makosa ya msimu miaka mitatu kukosa ubingwa. Simba atarudia makosa. Ndio maana msimu Simba atakaishe ipo kileleni, asishuke pa hiyo pointi moja, ailinde isiporonyoke. Sababu kidogo na Tabora sio pointi tena moja. Sababu Yanga akishinda Jumamosi, Simba kidraw Jumapili, turudi tena kule kule. Ndio maana kuna viongozi wa Simba wamejipanga nje ndani. Usia lazima mechi ya Jumapili pate pointi 3. Mpeni mgumu. Matokeo kuna mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Tabora tutamheshimu kama tunacheza timu nyingine. Simba ataingia kitoto, na ule kauli yangu. Simba ataingia kitoto, atamheshimu kama anavyocheza na Yanga, kama anavyocheza na Constantine. Ndio Simba kufa yuyu odai, kufa na kupona, hii Simba tupate pointi 3 Jumapili inshallah.
Mangi, hapo umezungumza, ndio maana viongozi wamejipanga nje na ndani. Hiyo kujipanga nje na ndani ndio mmejipangaje nje na ndani?
Maandalizi ya timu. Timu inaendelea vizuri.
Ndani yapoje?
Na nje ya koja lazima waandae security.
Sasa ndio niambie sasa, ni nje ndani ndio yapi?
Lazima waandae.
Hayo maandalizi ya ndani yapo yapi?
Lazima waandae maandalizi ya timu. Lazima waandae.
Ndio maandalizi ya timu ya ndani ndio yapoje?
Sio kama zoezini, lazima utende timu ya Tabora inafikia hapo, inafikia hapo. Kwa lazima ndio maandalizi lazima.
Ya ndani hayo. Ya nje
Ya nje ni simu mengine tu.
kama yapi ndio tuambie.
Hawezi kusema.
Wako Mandola Simba Sports Club bwana, tuambie bwana John Mangia.
Hawezi kusema. Hawezi kusema bana. Hawezi kusema mambo mengine hayo. Hawezi kutoa siri ya jandoni.
Kumbe mna siri zenu eh?
Hawezi kutoa siri za jandoni.
Ndio maana mnapata ushindi.
Hawezi kutoa siri za jandoni. Mpe dakika 90 tu. Subiri dakika 90 Salumu.
Japo kwa uchache Mangia, tuangazie katika lile kundi letu la AFCON tulilopangwa, ambayo itafanyika pale nchini Morocco 2025.
Kundi letu kuna Tunisia, kuna Nigeria, kuna Uganda, majirani zetu hawa na sisi wenyewe Tanzania. Kundi letu hili, kundi C, unalionaje?
Kundi jana niliona, niliangalia. Tufanye kazi kubwa sana. Sababu Nigeria ni mzoefu. Nigeria mpaka nafuzu AFCON kafungwa mechi moja tu. Na nani? Na huyu Nyamrwanda peke yake ndo kamfunga peke yake kwenye kundi zima. Na yeye kafuzu na pointi 13, kafungwa mechi moja tu na draw moja basi. Nigeria iko bora zaidi hata Tunisia. Kwa hiyo tusimdharau sana hata Uganda. Uganda ile alitocha makajuzi pointi 3 tutakwenda Misri kufuzu AFCON. So hii Uganda ndio tunajipanga sana academy vijana. Mpira wao wanaacha siasa karudi kwenye football na academy, sababu Dese Mukwala mwaka juzi 2016 17 walitufunga kule Arusha kule vijana kwa Mkapa. Ndio vijana hao academy yao. Ndio mpaka sasa Dese Mukwala Simba akamchukua. Katoka anatoka ana 17. Wenzetu wana academy umri wa miaka 17, miaka 18, miaka 20 mpaka miaka 23 tu Uganda. Wana kituo cha academy wenzetu. Kwa hiyo sasa mpira sio mdomoni. Tufanye siasa, tuache siasa turudi kwenye football. Tukiacha siasa sisi tunatoboa. Kita Tanzania usiasa mwingi.
Ukiangalia makundi tuliokuwa nalo michuano ya AFCON iliyofanyika pale Ivory Coast, katika lile kundi tulilokuwa nalo mwanzo kule Ivory Coast kulikuwa na Congo, kulikuwa na Zambia, si Tanzania, na kundi hili tulopangiwa huku nchini tunapoenda kucheza nchini Morocco. Kundi lipi ni gumu zaidi?
Nikwambia makundi yote ni magumu. Sababu mpira ni mahesabu. Unapocheza nyumbani lazima upate pointi 9 zote. Usipopata pointi 9 ni msiba.
Lakini pale Ivory Coast tulionekana kama kidogo tunaelekea kufuzu hatua inayofuata kutoka makundi.
Ndio maana wenzetu wataki mahesabu. Kongo ilipasi sikia mahesabu sikafuzu. Mpira ni mahesabu, mpira sio mdomoni, ucheze na mahesabu. Kongo hapo cheza mechi wenzetu Kongo, sababu wachezaji wakubwa. Wanapocheza mechi wazidi kubadilika. Sisi hatubadiliki, sisi tuache siasa turudi kwenye football. Mimi kauli yangu hata jana kabla media hapa. Tukiacha siasa sisi tunatoboa. Tanzania mpaka sasa hivi unachukua kombe la ndani unakwenda Dodoma, unakwenda Ikulu. Wewe unaona wapi? Mpira hauwezi kutoboa. Turudi kwenye football. Wote na Mauritania, Cape Verde, Mauritius, Namibia, sasa Komoro, wote tunafunga goli 20. Sasa sisi hatuwafungi sasa hivi kwa sababu Malawi, Msumbiji waliacha usiasa rudi kwenye football.
Malawi.
Nakuja Salumu, Al si bingwa ile. Ushaona kaenda Ikulu ya Misri. Kwenda kaitwa. Haizi kwenda kwa sababu gani? Washatoka huko zama hizo kwenye siasa, ora hii kwenye football.
Mangia, mimi nikushukuru sana.
Asante.